Kata, hamjambo? Kumekucha. Kwanza ni kwa kutujalia hapa leo, maana ziara hii nilipanga kabla mwezi wa pili, imeakhirika, lakini leo nashukuru kwamba imetimia. Lakini niwaambie tu Wanatanga kwamba, au niwaombe radhi kwamba kipindi kilichopita cha miaka 5 ya awali sikufanya ziara ya aina hii Tanga, ingawa nilikuja Tanga mara kadhaa kwa shughuli mbalimbali. Sasa kipindi hichi cha awamu ya pili nikasema ngoja nianze na Tanga, kwa sababu nikisema subiri Tanga baadaye kwenda nisije tena. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimepata fursa, nimekuja. Lakini washukuru sana wananchi wa wilaya hii ya Handeni na Wanamkata kwa mahudhurio yenu hapa, na kwamba ikanipasa nisimame tusalimiane. Madhumuni ya ziara yangu ni kuangalia miradi ya maendeleo, miradi yote ambayo tumeiahidi kwenye ilani ya uchaguzi, jinsi inavyotekelezwa, fedha zinavyotumika, nani anasimamia nini. Na ndio maana tuko na waheshimiwa mawaziri hapa, naibu waziri, lakini pia wenyeji wetu wa huku pamoja na uongozi wa chama, kwa sababu chama ndio kimetutuma mwende mkafanye hili na hili na lile. Kwa ziara yangu na wao ni kuniangalia mimi nasemaje katika yale ambayo wamenituma. Kwa ziara yangu nitazunguka kuangalia majengo ya halmashauri, na hapa nichukue fursa hii kuwapongeza sana Wanamkata. Nimetoka kuona jengo la halmashauri, na hapo hapo nimeambiwa hospitali ya wilaya itakuweko hapo hapo, pamoja na jengo jingine la serikali litakuwa pale. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana. Kilichonivutia ni kwamba ujenzi unaofanywa pale unasimamiwa kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba zile fedha tutakazokuwa tunazishusha zitasimamiwa vyema kukamilisha hospitali ya wilaya, kukamilisha jengo la halmashauri na majengo mengine yaliyokusudiwa, na wilaya ya Handeni au Mkata kama halmashauri kubakia kwamba ni halmashauri ambayo imesimama vizuri, ina jengo zuri, maofisa wote wako humo na utawala kuendeshwa vizuri ndani ya halmashauri yenu ya Mkata. Kwa hongereni sana. Wakati niko pale na nilipokuja hapa, kuna changamoto ndogo kishie kwamba changamoto zote za kiutendaji za miradi, kutekelezwa kwa miradi ambayo imo ndani ya ilani ya uchaguzi au miradi ambayo rais alipita na kutoa ahadi, nataka niwahakikishie kwamba tutaitekeleza. Lengo letu ni kuhakikisha kila kona ya Tanzania inapata maji safi na salama. Kila kona ya Tanzania wana afya bora, kuna huduma za afya bora. Kila kona ya Tanzania kuna nafasi, fursa za watoto wetu kupata elimu ngazi zote, msingi, sekondari na vyuo. Na hapa kuna ombi la mheshimiwa mbunge, lakini nadhani ni maamuzi zaidi ya serikali ya mkoa wakishauriana na chama na serikali. Pale pote kwenye nafasi palipo pazuri ambao wako tayari kupokea huo mradi, basi msisite kuwapa. Nachelea kupiga debe hapa kwa sababu pengine na wengine wameshajitayarisha na wengine wamejitayarisha. Kwa nirudishe kwenu mkoa, chama na serikali, mkae na mlitizame muone wapi pazuri mnakwenda kujenga. Muda hauko nasi ndugu zangu, ningeongea nanyi mengi, lakini niwashukuru kwamba nimeweza kusimama, tumesalimiana. Nalotaka kuhakikishia ndugu zangu, Tanzania tuko salama. Tanzania tuko salama. Ni kawaida ya mwanadamu kukaguliwa kaguliwa, mara mafua, mara homa, mara chochote kile. Niwaombe tuendelee kuwa salama, lakini nataka niwaambie kwamba Katika wakati muhimu wa Watanzania kushikamana ni wakati huu, kujenga umoja ni wakati huu, si wakati wa kusikiliza maneno yanotoka nje nasi yakatuparaganya vichwa. Na waomba wote tushikane kwa umoja, kwa mshikamano wetu kama Watanzania. Tuendelee kuchapa kazi kama sisi tulivyokuja, tunachapa kazi, tunaangalia miradi. Watu wote shughulikeni na mambo yenu, jengeni taifa lenu, tujenge umoja na mshikamano wetu ili Tanzania yetu liwe taifa imara. Na hichi ndicho kinachotuchongea. Uimara wa taifa unaleta maneno mengi. Kwa hiyo niwaombe sana tuungane, tushirikiane, tujenge umoja wetu ili taifa letu lisogee. Handeni oye! Nadhani ndugu zangu, muda umenipita na sauti inaanza kukataa. Sasa niwaage na niwashukuru sana kwa kusimama hapa na kunifanya niwasalimie na niwatakie kila la heri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wana Mkata katika eneo hili la Mkata, akiwa ni sehemu yake ya pili ya kusimama baada ya kusema uzuri kabisa kwa mara ya kwanza na katika ukaguzi wa jengo jiwe la msingi katika eneo la Mkata. Sasa muda si mrefu sana, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, tutakuwa Michungwani ambako nakwenda kuzindua kiwanda ama kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha matunda, lakini pia bila kusahau nafaka. Tutakuwa hapo pamoja nawe kuhakikisha kwamba yote yanakufikia kwa uzuri, hatua kwa hatua, katika ziara hii ya siku 6 Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa huu wa Tanga, ikiwa ni ya kwanza kabisa baada ya uongozi wa awamu ya tano kuwa na
Msongwa Tradition Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yaani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Msongwa.